Tano yetu, unabii na mafunuo katika ulimwengu wa roho ndani ya Tunda la Wokovu.
Shalom, shalom wa ndugu wapendwa, amani ya Bwana na iwe nanyi, upendo wa Bwana na uwafunike, nguvu za Bwana ziwatangulie nyote naoangalia katika Tunda la Wokovu na wapenda. Haijalishi uingie katika Tunda la Wokovu, lakini ujue na kupenda. Na huu upendo, naomba upendo ukufunike wa Yesu Kristo, ukajae ndani ya moyo wako, ukapate nguvu ya kupenda wengine na kuwa na amani wengine. Basi kwako wewe nani angalia, amani ya Bwana itulie ndani yako. Nakuletea somo leo linaloitwa kwa jina la leo wokovu umepatikana ndani ya nyumba humo, nyumbani humo samani. Wokovu leo, wokovu umepatikana nyumbani humo. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndo aliyaongea hayo wakati anaingia katika Yeriko kwa nyumba ya Zakayo. Aliongea hayo baada ya kuona jinsi Zakayo alivyogeuka, aliyotaka kumjua Yesu Kristo. Lakini kabla tujaenda mbali, acha tusome katika Biblia, katika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa kwanza, tutakuwa tunashuka hadi mstari wa 10. Tuone huyu Zakayo alifanya nini hadi wokovu ulionekana ndani yake ama ndani ya nyumba yake. Tunakwenda kusoma kitabu hichi cha Luka 19, anatuambia hivi: naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa mtu jina lake Zakayo, mtu mkubwa, samahani, Zakayo mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Yesu katika kupita pita kwake, tazama, akaingia katika Yeriko. Yeriko ni mji. Mji wa Yeriko ni yule ambao wana wa Israeli wakati wanatoka Misri waliingia ndani ya Yeriko, wakabomoa Yeriko kwa kuzunguka mji wa Yeriko mara 7. Yesu pia naye alipokuja duniani aliingia katika mji huu wa Yeriko, na katika kupita pita kwake katikati ya mji wa Yeriko, katika mji huo kulikuwa mtu mmoja anayeitwa jina lake Zakayo. Huyu Zakayo hakuwa tu Zakayo, bali alikuwa na kazi na alikuwa na title. Anaitwa mtu mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru waliokuwa katika mji wa Yeriko. Kwa lugha nyingine ni kwamba kama Yeriko ilikuwa na watu wakubwa 100, huyo Zakayo alihesabiwa. Kama Yeriko ilikuwa na watoza ushuru watu wakubwa, yani wa officer, wale wa officer, wale wa manager, wale watu wakubwa, kama ilikuwa na 100 na 200, kama ilikuwa na 10, Zakayo katika hesabu hiyo alikuwa anahesabiwa katika mji wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia huyu Zakayo alikuwa tena tajiri. Alikuwa tajiri katika mji wa Yeriko. Kama mji wa Yeriko ulikuwa na matajiri 500, hesabu hiyo Zakayo naye alikuwemo, maana alikuwa na utajiri kweli. Unahesabika katika Biblia kwamba alikuwa tajiri.
Ingawa Biblia haijatuambia alikuwa na milioni mingapi, lakini inatuthibitishia ya kwamba maisha yake yakuwa ya kuomba, maisha yake yalikuwa ya kulalamika, maisha yake yalikuwa ya kugusa hela. Na kazi aliyokuwa anaifanya ya tax collector ni kucollect hela. Ana collect hela everywhere. Sasa Yesu anapita katikati ya mji wa Yeriko, ambako huyu mtu mkubwa mmoja wa watoza ushuru katika mji ule ambaye ni tajiri amnaye anaishi humo. Sasa huyu mtu anaitwa Zakayo alifanya nini hadi Yesu aongee maneno ya kwamba leo wokovu umeingia nyumbani humo? Au huyo Zakayo alifanya nini? Tunashuka mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 anasema, huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiwezi kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Haleluya! Kumbe huyo mtu ambaye ni Zakayo, mkubwa kati ya watoza ushuru wa nchi ya Yeriko, ambaye ni tajiri, aliposikia habari za Yesu Kristo, labda alisikia uponyaji. Aliposikia habari za Yesu Kristo akataka kujua huyu Yesu Kristo anayeongelewa na kinywa cha kila mtu ni mtu wa namna gani? Israeli yote iongelee, matajiri wamuongelee, serikali imuongelee, Waroma na Wafarisayo na waandishi wamuongelee. Huyu Kristo ni wa namna gani? Nataka nijue. Zakayo akafungua moyo wa kutaka kujua Yesu Kristo. Zakayo akafungua akili ya kutaka kujua Yesu Kristo. Labda alisikia miujiza. Hata kaza tuangalie hapa. Tukisoma Luka 18, labda kuna muujiza ambaye alifanya hapa. Acha tusome Luka 18:35 hadi kama 43, anasema nini? Ikawa aliposikia ikawa alipokaribia Yeriko, Yesu Kristo huyo, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando kando ya njia akiomba sadaka, na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Yaani ni jambo watu ni wengi, kuna nini? Hata kipofu anashangaa, aoni, lakini anashangaa kuona umati miguu bru, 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 bru. Huyu anasema hiki, huyu anapiga kelele, huyu anaimba nyimbo, huyu akasema na upofu wangu sijaona hili likitendeka katika njia hii. Hata niulize huko nje ambapo watu wanaona, huko nje huko ninyi naoona kuna nini jameni? Wakamwambia Yesu wa Nazareti katika Yeriko. Alipokuwa anakaribia Yeriko, Yesu Kristo, habari zilishaenea Yeriko, zilishamfikia Zakayo. Akamwambia Yesu wa Nazareti anapita hapa. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akapiga kelele akasema, nisamehe, nisamehe mwana wa Daudi, mimi ni kipofu, nisamehe. Yesu. Basi wale waliotangulia wakankemea ili anyamanze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, e mwana wa Daudi unirehemu. Unaona, baada ya kujua Yesu anapita katika njia ile, akasema huu umati si umati wa kawaida, huu umati si umati wa baby shower, huu umati si umati wa ndoa, wa harusi. Hii si concert ya Diamond. No, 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 no. Hii ni kitu kingine kipya ambacho sijawahi kukiona na upofu wangu na miaka yangu. Nitauliza. Wakamwambia Yesu wa Nazareti, ndugu yetu, ndio umepitwa, sema uone tu, anapita hapa kweli. Akasema Yesu mwana wa Daudi ni unirehemu. Watu, umati wa watu ukaongeukia mtu anayetafuta msamaha kwa Kristo. Wakamwambia wewe, wakakemea, wewe usifanye hivyo.
Nao wako na Kristo, wawe wanatembea na Yesu Kristo, lakini wanakataa mtu kurehemiwa na Yesu Kristo. Japokuwa waliendelea kumkataza, ijapokuwa waliendelea kumuita, kumwambia acha kelele, acha kelele, alikaza mwendo. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kuna Yesu Kristo, lakini mioyo yao migumu, wanakataa mtu kulia kwa Yesu Kristo, eti nisaidie Yesu Kristo. Na wao wanafuata Yesu kwa sababu waliponywa na Yesu Kristo. Na wao walifuata Yesu kwa sababu ndugu zao waliponywa na Yesu Kristo. Na wao walifuata Yesu kwa sababu wana tatizo, lakini kwa tatizo la mwenzao hawakutaka yeye kupaza sauti. Yesu akaja akamponya. Watu wako hivyo hivyo ndani ya makanisa, wako wanasema jina la Yesu Kristo, wengine wakiinuliwa wanakasirika, wananuna. Huyu hakukata tamaa, hata kama alimwambia koma. Yeye alisema ni mimi naongea na Yesu, siongee na wewe. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Alipokaza kuyasema haya, Yesu akasimama akaamuru iletwe, asamani aletwe kwake. Na alipomkaribia akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walisifu Mungu. Ndio watu wakaanza kumsifu Mungu. Wakaanza kumsifu Mungu. Wakati analia wanakuwa wanakataa. Wanafiki. Wakati mwenzako anasema Yesu ni rehemu, anasema kaa chini, wewe ni kipofu, Yesu hakuweza kukugusa, tunapita kwenda Yerusalemu, acha twende Bwana. Lakini alipokaza kulialia kwa Yesu, kaza kulialia kwa Yesu kama yule mama Sidoni, yule Kananayo. Yule mama Kananayo naye alikaza kulia kwa Yesu hadi mtoto wake akaponywa. Lakini cha ajabu, Yesu anatambua nia na akili zetu, lakini kila wakati, mara nyingi Yesu anapoponya mtu anamwambia, wanataka, akamwambia huyu sasa, tuseme kwa huyu tu, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, mimi nataka nione tu. Kweli ndio? Basi pokea kupona, kuona. Ni nini sasa? Imani yako imefanya wewe upate kuona sasa. Wengi wanaishia njiani wakitegemewa na watu, wanakataa Yesu Kristo. Wakishachekwa na watu eti umezeeka, wanakataa Yesu Kristo. Imani siyo hilo. Inamaanisha huna imani. Aliyekuwa na imani anang'ang'ana, anasema a, Yesu Kristo nitamuona. Ninapigwa na magonjwa, Yesu Kristo uko wapi? Wengine wakasema acha ugonjwa huu, Yesu hawezi. Acha wachawi wamesha kukandamiza, Mungu hatendi lolote, ili alihitaji lolote, utakufa. Wewe simama na Yesu, mwambie Yesu atatenda. Na kwa sababu umeng'ang'ana, Yesu atakuuliza, wewe ni mgonjwa, unataka nikufanyie nini? Usiseme Yesu, mbona wewe unajua mimi tatizo zangu. Yesu anataka utamke neno. Hilo neno lina nguvu kutoka kinywani mwako. Tamka neno ya kwamba nataka nipone sasa. Tamka neno nataka nione wewe sasa. Tamka neno nataka nijazwe Roho Mtakatifu sasa. Tamka neno kwake Yesu Kristo unapoomba, tamka neno, usilie. Alipotamka huyo akapona, maadui wote wakaanza kufurahia. Mungu amemponya. Mungu ni... Na walikuwa wanakataza. Ndivyo na wale wanaokuloga, ndivyo wanaokuchukia. Akikuinua wakati unapopaza neno, huyo Yesu akakuinua, watakushabikia, watasema kuna Mungu Israeli, kwa sababu imani umeliweka ndani yako. Simama kwa imani, usiumbe. Bwana anapoaidia wewe atatenda. Sema amen. Sasa hizi habari za kuponywa kwa kipofu hizi zikamfikia ya Zakayo. Watu wanamwongelea Yesu, anaponya, anafanya. Huyu Yesu ni wa namna gani? Zakayo akasema hivyo. Sasa 19 tunarudi mstari wa 3, akasema huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiwezi kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Naye akatoka nyumbani kwake. Akasema hizo kelele, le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 , Yesu anapita, Yesu anataka kuingia Yeriko, Yesu anakuja, huyu ni nini? Nani? Mimi Mtoza ushuru tena mtu mkubwa, ndiyo natembea katika Yeriko yote, hakuna anayopiga kelele kama hizi. Mimi ni tajiri ndiyo, lakini natembea katika Yeriko yote, hakuna anayopiga kelele kama hizi. Huyu anayeingia katika Yeriko ni mtu wa namna gani? Wakubwa wanaingia, hatujaona hivi. Nataka nimjue huyu Yesu Kristo, nataka nimfahamu huyu Yesu Kristo. Akatoka nyumbani kwake akaenda kumwangalia Yesu Kristo pale anaposikia Yesu Kristo yupo. Eneo ya kwanza, akaenda kwenye location ya kwanza Zakayo, akakuta kuna watu wengi. Ujue watu wengi walikuwa wanazuia yule kipofu asiombe rehema kwa Yesu Kristo, asiombe uponyaji kwa Yesu Kristo, asimuone Yesu Kristo. Zakayo naye alipoamua na kwenda kumtazama Yesu Kristo, nimjue Yesu Kristo ni wa namna gani. Akakuta kuna watu warefu, maana yeye ni mfupi, wanamzunguka Yesu Kristo wakisema Yesu Kristo amepita katika kijiji chetu, Yesu Kristo ameingia Yeriko. Wengine wanatoka huko walikotoka Mabetania, wanakuja na Yesu Kristo, wanakuja na Yesu Kristo, wanakuja na Yesu Kristo, wamejaa katika Yeriko. Zakayo kufika pale akaona umati umemzunguka Yesu Kristo, akaona umati, hakuna jinsi ya kutoka ya kumwona Yesu Kristo. Location ya kwanza ya Zakayo ikafeli. Kwa nini? Ufupi wake na wingi wa watu wengi waliokuwa mbele yake ni warefu, wanazuia asione Yesu ambaye yeye anataka kumwona vis-a-vis, face to face. Akasema hii location sijafurahishwa. Mstari wa 5 tunashuka. Mstari wa 5, wa 4 samani hadi 5 anasema hivi. Wa 4 hadi 5 akasema, akatangulia mbio Zakayo huyo, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu, juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Unaona? Location ya kwanza alifeli kwa sababu watu walikuwa wengi. Makanisa mangapi ya uongo ambayo yanajaza watu wengi, lakini hakuna Yesu hapo. Watu wanasema jina la Yesu Kristo, lakini hawana Yesu Kristo katika manabii wa uongo. Wamejaza mamilioni na maelfu na mamia ya watu katika makanisa yao kwa miujiza ya kuuza keki na kuuza gari na kuuza chupi na kuuza maji na kuuza masanitizer na kuuza vyakula na kuuza vitu vya upako upako, maji, chumvi, uji wa upako, picha ya upako, kitambaa cha upako. Ni watu wengi wanazunguka wakisema sema jina la Yesu Kristo. Zakayo alipoingia hapo akasema, hapana Yesu Kristo hapa. Sitaangalia Yesu Kristo hapa. Toka katika makanisa ya uongo. Toka katika manabii wa uongo, watakupotosha. Hawana Yesu hata kama ni wengi. Sasa Zakayo alipoferi first location, akasema watu ni wengi jamani, lakini hakuna jinsi ya kumwona Yesu Kristo. Mimi najua eneo za Yesu Kristo atapopitia. Akakimbia mbio, akaenda mbele, akatangulia kwenye location ambako Yesu atapita, ambako Yesu atamuona, ambako Yesu ataongea na yeye. Alipoingia katika hiyo location, akasema na mimi sitanitafutia kwa ujinga ujinga huu wa vitambaa, wa keki. Nitapanda juu, nitazama kwa maombi, nitazama kwa kufunga, nitazama kwa kusali, nitazama kwa kugeuka, nitazama kwa kutazama anapokuja huyu mwana wa Mungu. Akapanda katika mkuyu, akaingia katika kanisa ambako Yesu Kristo akija ataongea na yeye. Wengine wanaingia katika makanisa lakini hawamuoni Mungu kwa sababu uko wrong location, uko mahali pabaya. Zakayo akaingia katika kanisa ambako ataongea na Kristo, ambako Yesu Kristo akishuka katika hilo kanisa atamtafuta only Zakayo na kumwambia sitabaki hapa, nataka kufika kwako. Na hivi ndivyo ilivyotendeka. Yesu alipokuwa anapita, oh my God, oh my God, oh my Jesus, oh my Lord. Yesu alipokuwa akipita Hakuangalia miti mingine. Ijapokuwa hapo kulikuwa na miti mingine, ni mji huu uelewa. Kuna miti mingi. Katika mji huwezi ukaona mkuyu mmoja tu, ama katika mji huwezi ukaona kartosi moja tu, no. Ni miti mingi, lakini Yesu ana mti specific wa kumtazama, wa kuangalia anayemtafuta. Ana eneo specific, ana mti specific, ana kanisa specific ya kutazama mtu yule anayemtafuta. Zakayo akapanda katika mkuyu. Yesu akapita akajua katika mkuyu ule ni ambako mtu mmoja katika Yeriko ataokoka. Uko katika mkuyu gani? Unasalisali kwa sababu mama anaenda hapo, unasalisali kwa sababu baba anasali hapo, ama ulizaliwa humo ukaanza kusema na mimi oh, nimebatizwa kwa maji ya kikombe, nimebatizwa kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu, nimebatizwa. Uko katika mkuyu gani? Ndio swali la leo. Mkuyu ambako unapanda wewe, ambako unatazama Yesu akuone, akwambia shuka sasa nitaingia kwako. Huyu mkuyu ni wa namna gani? Ama uko katika fake church, ama uko wrong location? Change location, bado ingali mapema. Watu wanakesha kesha, mama anaingia hapa, hapa ni karibu, siwezi nikadrive dakika 20 kwenda kanisani. Hiyo ya dakika 20 kwenda kanisani ndiyo location yako ambako utakwenda kumuona Bwana. Na hapo unapokwenda kwa sababu ya uzembe ya kushindwa kuamka mapema, unakwenda kwa distraction, unakwenda kwa uzembe, umuone Kristo. Ndio maana unalia miaka 20, wanakuwekea mikono, wengine wanapona, wewe unabaki pale. Unakuwa yani kila wakati unaenda kwa nabii wa uongo, anakuambia unaanguka, unasimama, anakuambia njoo kesho, anakuambia tena unaanguka, tena tena kesho unaanguka. Kuwa makini na mkuyu unaupanda, kuwa makini. Umepanda mkuyu gani? Umeingia kanisa gani? Unaingia kwa sababu limejengwa sawa? Unamwamini mtumishi kwa sababu amevaa makoti mazuri? Unamwaminia Kristo mtumishi kwa sababu ana hekima tu ya kuongea maneno ya kitheolojia? Lakini uangalie kilicho ndani ya mtumishi, uangalie kilicho nyuma ya mtumishi, wewe umefeli. Chunguza kanisa, chunguza mkuyu. Zakayo, haleluya, Bwana resakatakaborisi. Zakayo akaingia katika mkuyu ambako Yesu akipita aangalie. Mkuyu mtakatifu, kanisa takatifu ndio hili. Nitaangalia hapa, nitapanda hapa, nitawaona hapa, watoto wangu wako hapa. Geuka, achana na makanisa yote ya kuweka wanawake wanavaa masuruali, wako uchi, wanatembea mtumbo wazi, wanatembea maziwa wazi, wanaweka matatu, wanaweka rangi kwenye nywele, kucha feki, rangi feki kwenye nywele, vitu kwenye nywele, kwenye makucha, vitu visivyofaa, wanavimbisha makalio, na mchungaji ananyamaza, anasema yote ni sawa. Toka katika makanisa ya wachawi, toka katika kanisa ya walevi, toka kanisa ya walafi wa cheo, wanapenda hela, wachoyo. Na Biblia inatuambia njia zari na chachu ya Mafarisayo. Maana chachu ya Mafarisayo ni unafiki wao. Wanajua kweli, wanaificha kweli ili wewe uangamie. Toka huko. Kanisa la wambea, toka huko. Kanisa la mawigi na mamesho, wanawake masuruali na wanaimba kwaya eti baba wenuliwe. Anaanza kulia, toka huko. Na feeling za kimapepo, toka huko. Eti umejazwa Roho Mtakatifu na mtenda dhambi, toka huko. Wewe mkatili wa neno la Bwana, unakataa neno la Bwana, unalipuuza, alafu unalia eti umejazwa Roho wa Bwana. Toka huko. Ujue Roho wa Bwana ni neno la Bwana. Wewe ujue hilo kama Roho wa Bwana ni Kristo na Kristo ni neno, uelewe hilo wewe. Mwanadamu geuka, lisika raborisi. Haleluya. Lisika raborisa. Lazima utoke katika makanisa ya uongo, ugeuke na kutafuta mahali ambako utamwona Bwana. Haleluya. Sema na watu wako Bwana. Hii harebusa rabarisi. Utatoka huko. Toka na kanisa ya waongo, wambea, waongo. Zakayo akapanda katika mkuyu. Yesu akafika pale akamwambia Zakayo, shuka, maana leo. Hata tuangalie ni mstari wa 6 sasa. Ni mstari wa 6, eh? Yes. Yesu akashuka, maana leo nitakuwa nyumbani mwako. Huyu Zakayo akashuka haraka, hakusita. Shuka. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Ndio watu waliokuwa, akili ya watu waliokuwa kanisani, unaona walipoishi. Walitoka na Yesu Kristo Betania. Waliona Yesu Kristo anawaponya. Tuanze eneo ya kwanza, Mathayo na Zakayo. Alipokwenda alikuta umati wa watu unazunguka Yesu Kristo. Na ni hawa ambao kufika eneo nyumbani mwa Zakayo walinungunika. Katika kuponywa kwa yule kipofu, alipopaza kuna nini huko, akasema ni mwana wa Daudi anapita hapa, Yesu wa Nazareti anapita hapa. Akasema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Ni wale waliokataza hao, usiseme Yesu akurehemu. Watu wanaweza wakazunguka zunguka na mabibilia lakini hawajachomwa moyo na neno, hawajaokoka. Watu wanaweza wakawa wengi katika makanisa na wanahubiri na wanasikia, wanasema Yesu asifiwe, lakini hawajageuka moyo, hawajaokoka. Kama ungali unakataa mwingine kuokoka, kama ungali unakataa mwingine kupata neema, kuinuliwa, wewe hujaokoka. Au akanungunika kuona Yesu ameingia kwa Zakayo. Hawakujua jinsi gani Zakayo alivyohangaika kwa kutafuta Yesu Kristo. Wanakuja kuona tu Yesu Kristo ameshadema ndani ya nyumba ya Zakayo. Lakini kuanzia zamani Zakayo alianza kupanga katika akili, nataka nimjue Yesu Kristo. Katika akili, katika moyo akaanza kugeuka, anataka kumjua Yesu Kristo. Wao walienda kwa sababu wana hamu ya kuombewa, watoto wao waponywe magonjwa, lakini hawajali, wana hamu ya kumjua Yesu Kristo. Wao walienda kwa sababu ni watasa waombewe wapate watoto, na Yesu akawaombea wakapata watoto, lakini hawakuwa na hamu ya kumpata Yesu Kristo. Ndio maana sisi tunapokuwa tukisema ukiona umekomaa katika neno, umekomaa katika Ukristo, uishi neno, kwa maana hilo neno ndio litakuongoza kila area, kila lengo, kila eneo. Tofauti ya hivyo, ukiishi kwa sababu ya miujiza, utakuwa bado ungali mchanga wa kiroho, lakini magonjwa yameshapona. Hawa wameponywa magonjwa, lakini wananungunikia mwingine kukaribishwa na Yesu Kristo, kuingia Yesu Kristo, kuingia katika maisha yake. Wakanungunika, oh, huyo mwana si mwana wa Mungu, anafanya vitu ngatulizani ni mtu mtakatifu, ameingia kwa wachawi, ameingia kwa watoza ushuru, ameingia kwa walozi, ameingia kwa unywaji wa pombe. Wengine wakarudi wakaanza kunywa pombe, wakasema Yesu Kristo si mtumishi wa Mungu, si mwana wa Mungu. Wengine wakarudi wakaanza kuwa wachawi, wakaachana vyote. Wengine wakakata tamaa kwa sababu mioyo haikuwa haijageuka. Wako ndani ya kanisa na unafiki na fitina, havistahili kuwa katika kanisa. Sasa Yesu akaingia katika nyumba ya Zakayo. Angalia, kabla tujaenda huko, tuangalie hapa kuna somo lingine ambalo tutaliangalia hapa. Tuangalie tabia ya watu ukijiona wewe ndio unaokoka wengine hawaokoke. Tuangalie kwanza Isaya. Isaya 30 na Isaya 65. Huyu Yesu huyu atatupiga na ile neno lake. Ili neno lake linajaza. Isaya 30 Isaya 65. Isaya 65, Isaya 65 mstari wake wa 5, tutashuka kidogo. Anasema hivi. Akasema nini hapa? Anasema watu wasemao simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Watu wao ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa. Ndivyo ulivyo. Unajiona wewe ndio mtakatifu, hutaki mwingine kuinuliwa kuwa mtakatifu kama wewe. Unataka tu uwe peke yako, wengine wasiinuliwe. Ndivyo ilivyokuwa. Zakayo anakwenda kuinuliwa. Zakayo anataka kutubu. Wengine waliotua na Yesu, waliokuwa kanisani wanakataa. Sasa ni watakatifu. Kwa nini unaingia hapo? Kwa nini unaongea na watoza ushuru? Kwa nini unakula chakula na wachawi? Kwa nini? Wakati unapojiona wewe ni Mkristo, ni mtakatifu kushinda wengine, ukajibagua na kwa kudharau wengine, kwa sababu mimi ni mtakatifu, Mungu anakuona wewe ni moshi utokao puani. Kama moshi unatoka puani, wewe ni sigareti, moshi wa sigareti, moto unaowaka kila wakati, hufai. Kama wewe ni mtakatifu, furahia mwingine kuinuliwa. Kama wewe ni mtakatifu, waombea wengine wapone magonjwa. Kama wewe ni mtakatifu, fanya wengine wabarikiwe na Kristo, alafu wewe furahi. Hata kama wewe hujainuliwa, hujafikia kwa viwango vile ambavyo mwingine amefikia, wewe furahia. Sio mnanungunika. Uko ndani ya kanisa unanungunika. Uko ndani ya kanisa unanungunika. Ukristo sio hivyo. Kanisa sio hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapiga hatua tena. Katika mstari wake wa 7, wa 8, naona ni 9. Ni 8, 9 hadi 10 tunashuka ili tumalizie somo ili tuingie kwa lingine. Anatuambia hivi. Zakayo akasimama akamwambia, Bwana, Tazama, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humo, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Oh my God, oh my God, oh my Jesus. Unaona Zakayo, Yesu Kristo kuingia katika nyumba yake. Nilisema Yesu Kristo akiingia katika maisha yako, haubaki kuwa vile. Kama unabaki kwa tabia zile zile, hajaingia ndani yako. Hata kama uko ndani ya kanisa. Ulikuwa mchawi, akasema Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka. Bado unaendelea kula nyama za watu. Ulikuwa mnywaji wa pombe, lakini ukasema Bwana nimeokoka, unaanza kunywa pombe kwa vichwa. Au hujaingiliwa na Kristo, hujakutana naye. Lakini huyu alikuwa mtoza ushuru, labda alichukua taksi ya nyingi kushinda kipimo, ndio maana walimuita wewe ni mtenda dhambi. Kada ninyang'anya, na ndio maana akasema mimi Bwana, kwa hiki ulichonifundisha, kwa hili ninaloliona, naachana na mambo ya hela. Nataka nirithi ufalme wa mbinguni. Nataka naachana na mambo ya umaarufu. Nataka nirithi ufalme wa mbinguni, kwa maana kama ni umaarufu, Yesu Kristo, hakuna anayeshinda wewe kuwa maarufu. Lakini kama ni utajiri, Yesu Kristo, hakuna aliyekuwa tajiri kama wewe. Nataka nafsi yangu mimi iokoke. Bwana, nifanye nini? Akaanza kujiangalia, anaanza kuangalia, toba ikaingia kutoka moyoni mwa Zakayo. Toba, moyo ukachomwa na neno, moyo ukageuzwa mtazamo wa kuishi maisha. Kama hujageuzwa mtazamo wa kuishi katika maisha, haujaokoka ndugu, nakwambia. Unaweza ukahubiri haujaokoka, unaweza ukaimba haujaokoka, unaweza ukasema chochote katika kanisa, lakini haujaokoka. Mbona ni msomi wa theolojia haujaokoka? Mbona ni msomi wa elimu tofauti tofauti haujaokoka? Moyo ugeuke. Zakayo alipochomwa na Yesu kuingia katika maisha yake, Yesu kuingia katika nyumba yake, wengine wananungunika huko, wengine wanakasirika huko, yeye anachomwa moyo, anasema Bwana, Bwana, yanaanza kutubu. Wengine wanatenda dhambi kwa sababu umeingia huko Yesu Kristo, wa huyu ni mtenda dhambi, siwezi katembea na wewe. Zakayo ndani ya nyumba yake, yeye mtenda dhambi, anaanza kutubu dhambi. Waliokuwa katika kanisa wanarudi kutenda dhambi, mtenda dhambi anaanza kutubu dhambi. Ndio maana Yesu akasema waliokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Ndio hivyo, wengi wako katika kanisa lakini hawataki kugeuka, lakini hawataki wengine kufanikiwa, lakini hawataki wengine kuzaa. Hivyo wakiona wewe umezaa wananungunika, wanaanza kuwa wachawi, wanaanza kula watoto wa watu, wanaanza kufanya vitu vichafu. Na ule mchawi anasema Bwana, niliyatenda haya yote, natubu, natubu, natubu. Zakayo akaanza kutubu, akamwambia Bwana, sikiliza, mimi ni tajiri. Unajua mimi ni tajiri, ndiyo, na mali zangu zote nazigawa mara mbili. Kama alikuwa na bilioni 10, anachukua ile 5 bilioni anaigawa kwa watu, kuwarudishia, kuwapatia maskini. Chukueni hela. Waliokuwa nje wanazungunika wakaanza kupewa hela. Chukueni hela. Toba inaingia katika moyo. Chukueni hela, sihitaji hela, hela inanifungia mimi kwenda mbinguni. Nakataa na mambo ya utajiri. Mimi Yesu Kristo alisema ni bora ngamia kuingia katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Chukueni hela, chukueni hela. Akazigawa. Akasema Bwana, nifanye nini tena? Ufalme wa mbinguni sitaki niukosa. Sitaki nikose ufalme wa mbinguni Bwana. Akawa analia Zakayo, akawa anahangaika Zakayo, akasema oh, nakumbuka kama kwa kazi hii niliyokuwa naitenda ya utoza ushuru, kama nilichukua cha mtu kwa ila, nikanyang'anya cha mtu kwa ila, Bwana, na warudishie wote niliowanyang'anya mara 4. Akarudisha, akalipa madeni, akalipa madeni, akarudisha kila kitu. Amekutana na Yesu Kristo. Kama hujafanya hivyo hujakutana na Yesu Kristo. Alipofanya hivyo Zakayo, Yesu akawa touched katika moyo. Akasema, leo wokovu umeingia katika nyumba hii. Tazama, huyo naye ni mwana wa Ibrahimu. Huyo naye sasa anaitwa nani? Mwana wa Ibrahimu. Tutaangalia wana wa Ibrahimu, wana wa Ibrahimu ni wanani? Tutaangalia. Huyu ameitwa wana wa Ibrahimu kwa kuwa mwana wa Adamu anakuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Huyu alikuwa amepotea. Wakati anapotea alikuwa bado kuwa mwana wa Ibrahimu. Wakati alipochomwa moyo na kutubu dhambi zake, akaitwa kuwa mwana wa Ibrahimu. Tuangalie wana wa Ibrahimu ni wanani? Wagalatia 3:7.
Wagalatia 3:7 anatuambia kuhusu wana wa Ibrahim. Wana wa Ibrahim tuangalie katika Wagalatia 3:7. Anatuambia hivi Wagalatia 3:7 anasema nini kuhusu wana wa Israeli, wa Ibrahim? Akasema Paulo huyo anataka kutuambia, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Wale walio wa imani, wale walionikubali Kristo, wale waliokubali neno, wale waliogeuka ndio wana wa Ibrahim. Unaweza ukawa ndani ya kanisa na uko unashabikia shabikia mawigi na mambo mengine machafu na kataa neno la Mungu na unasema mimi ni wa Ibrahim kwa sababu naenda kanisani. Wewe pumbavu, hujui unachokisema. Hujageuka, hujaingia katika standard za imani, hujakubali Yesu Kristo na kutubu dhambi zako na kugeuka na kufuata Yesu Kristo kwa utakatifu. Kanisa lako unalijaza na mawigi kwa wanawake, wanakuja makalio wazi tofu wazi, afu unasema kanisa hili ni la Mungu. Hilo si imani la Kristo. Walio na imani, Yakobo na Zakayo akatubu akaitwa sasa ni mwana wa Ibrahim. Anakuja kutuambia wale wa imani, wale washikao imani, washikao maandiko, ndio imani letu. Biblia ndio imani letu ambayo imekuwa imesimama. Imani letu limejengwa kwa msingi wa mitume na manabii, na Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo misingi ya mitume na manabii ndiyo inayoitwa Biblia, imani takatifu. Ukiondoa lolote kwa sababu ya unataka watu wengi, wewe si wa imani la Ibrahimu na wewe si mwana wa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu alitii sauti ya Mungu yote na akatenda yote na akaishi kwa imani yote. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona wana wa Ibrahimu. Zakayo akaitwa kuwa mwana wa Ibrahimu kwa sababu amegeuka, ametubu. Lakini nje huko wengine wanafanya nini? Wengine wanakasirika yeye kuokoka, wengine wanakasirika yeye kutubu, wengine wanakasirika yeye. Ndivyo tulivyo wanadamu. Tugeuke, tujue jinsi ya kuenenda mbele za Bwana. Acha tuangalie wengine hapa. Tuko na wengi hapa. Hawa ni Rumi, Warumi. Warumi ngapi jo? Warumi 2:24 hadi 29. Tutawagusa watu wengine. Warumi 24 akasema, kwa maana jina la Mungu, kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu kama ilivyoandikwa. Jina la Mungu latukanwa wapi? Kwa mataifa. Inamaanisha Paulo hakuwa anaongea na mataifa, alikuwa anaongea na na watu wanaojiita wana wa Ibrahimu, wanaojivunia tohara, watu wa Yahudi. Ndo anawaandikia hapa. Anawaambia kwa tabia hizo zenu mnazosema sema za tohara, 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 nimetahiriwa siku ya nane. Ndio maana jina la mataifa, jina la Mungu wetu Yehova, Yahweh Jehova, linafanya nini? Linatukanwa huko nje. Na jina la mataifa la Yesu Kristo linatukanwa na mataifa pia kwetu sisi ambao tumejua Yesu Kristo, kwa tabia tulizoziweka katika kanisa. Unajiita Kristo lakini malaya mbele, unapigana watu katika bomba, kwenye mabomba huko unapigana watu manyumba yako, wewe na mume na mke mnapigana, mnapurishana huko, majirani wanakuja kuangalia, kesho tena unakuwa na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Wanapowaona wa taifa, watu ambao hawajamjua Yesu Kristo, wanawaona ninyi ni Wafarisayo, ni misela, ni watu ambao mjui mnalolitaka afadhali mnalolifanya afadhali wao wanywe pombe. Wakinywa pombe wanasema ni furaha, kwa sababu hawachukue lolote kutoka kwenu. Jina la Kristo latukanwa na wao kwa sababu ya watu waliokuwa katika kanisa hawajatahiriwa mioyo. Haleluya, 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 haleluya. Najua unanipata. Kumbe kuwa Mkristo unabidi moyo utahiriwa. Acha tuangalie kama nasema kweli ama ni Biblia, ni mawazo yangu ama ni Biblia inasema hivi. Biblia inasema kwa maana kutahiriwa kwa faa kama ukiwa mtendaji wa sheria, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutokutahiriwa. Yaani kutahiriwa wa Israeli, Wayahudi walihesabika kutahiriwa ni wokovu na ni sheria kabisa ambayo Ibrahimu alitahiriwa, Isaka alitahiriwa, wote walitahiriwa siku ya nane, siku ya nane, siku ya nane. Waliofuata baada ya hapo, siku ya nane kuzaliwa, siku ya nane anatahiriwa. Kutahiriwa ni nini? Kutahiriwa ni yale ya mwanamume kukatwa ngozi kwenye eneo zake za siri. Hiyo ndio kutahiriwa. Mlada wengine hawajui kutahiriwa. Sasa wao walisimamia msimamo wa sheria ya kutahiriwa. Injili aliwezi likafikia watu ambao hawajatahiriwa. Injili aliwezi likafikia watu ambao hawajatahiriwa. Paulo akawa anatuambia, akawa anawaambia hivi, kutahiriwa ni nini? Huko unatahiriwa ndiyo, lakini unavunja amri, unavunja sheria ya Bwana. Na kama unatahiriwa na huko unavunja sheria ya Bwana, kutahiriwa kwako kunakuwa kumekuwa kutokutahiriwa. Mstari wa 6 akasema, basi ikiwa yeye asiyetahiriwa Uyashika maagizo ya Torati. Je, kutokutahiriwa kwake hakutahesabiwa kuwa kutahiriwa? Ikiwa yule ambaye ni mtoza ushuru kama Zakayo, ambaye alikuwa hajatahiriwa, yani kiroho, moyo ulikuwa hujageukia Yesu Kristo. Huyo mtu, wewe uliyemwona mtu anayejiuza leo, unamjua ni gay, ni lesbian leo, hajatahiriwa kwa moyo, hajajulikana kwa Mungu, hajawa mwana wa Ibrahim. Lakini wakati anatoka kujiuza huko malaya, anafungua YouTube anakuta Joel anafundisha haya, akasema kumbe ndo hivi, inabidi nigeuke nitafute Yesu Kristo. Akaanza kushika yote ya Yesu Kristo, sheria yote akayashika. Na huyu wewe unamjua anajiuza, na wewe ulio ndani ya kanisa unafanya umalaya, aushike sheria ya Yesu Kristo. Yesu Kristo akikwambia acha wigo unakataa. Yesu Kristo anakuambia usivae suruali unakataa. Yesu Kristo anakuambia jisitiri unakataa. Na yeye uko nyumbani akachomwa moyo, anakuwa anajiuza, anatoka kujiuza kwa wanawake 20, kwa wanaume 20, anakuja kujiuza huko, anafanya uongo, anafanya anaua watu, ni jambazi, anataka kubaka huko, anakutana na neno, akashika yale aliyosikia na kuanza kutenda kulingana na yale aliyosikia. Je, huyu ambaye hajatahiriwa, huyu ambaye hajaokoka, si mtoto wa Mungu kushinda wewe uliye ndani ya kanisa na huko ukitenda matendo ya kishetani? Huyu kabisa si wa mbinguni. Alisikia akatubu, wewe ukanungunika. Kwa nini huyu anatubu na njoo ni malaya, siwezi kasogea kwake. Ah, nenda wewe malaya, nenda. Ananuka malaya, ananuka wanaume wengi huyu. Ananuka wanaume wengi huyu. Oh, ananuka wanawake wengi huyu. Ananuka wanawake wengi huyu. Usininajisi, usininajisi. Mimi ni mtakatifu Bwana. Neno nikwambia acha uongo, unafanya uongo. Acha mbea, unafanya mbea. Acha ukatili, unafanya ukatili. Acha wizi, unafanya wizi. Na kanisani unakuja na Biblia unashika, umetairiwa ama hujatairiwa? Na huyo amesikia neno, akageuka, akachoma moyo, akatubu dhambi, akasema Bwana nikumbuke katika ufalme wako. Ukifa pamoja ninyi wawili, nani ataingia mbingu? Wewe na kanisa lako wote mnashuka kuzimu. Yeye na kutubu kwake na kugeuka kwake, kwa sababu ameshika neno, ametairiwa moyo tayari, anaingia mbinguni. Tushuke. 20 na ngapi? 27 najua. Akasema, na yeye asiyetairiwa kwa asili ashikaye torati, je, hata kuhukumu wewe uliye na kutairiwa ukaialifu torati? Anaambia watu wa mtazamo wa kutairiwa. Nimekatwa ngozi siku ya tatu, siku ya nane, oh, naenda mbinguni. No, no, no. Umeshakatwa ndugu. Ndio wanaulizana. Umeshakatwa? Ah, sijakatwa, nataka nikatwe kesho. Katwa uingie mbinguni. Ah, sio hivyo. Torati ama tohara ni neno ambalo hilo neno linatoka kwa Mungu, na ili tutairiwe kama Wakristo sasa tunahitaji mioyo yetu kupasuliwa pasuliwa na Yesu Kristo. Akasema sasa ule ambaye hajatairiwa akashika torati yote, akashika neno lote, na wewe unajivunia na tairiwa, wewe unajivunia mimi ni Kristo lakini malaya, mimi ni Kristo, mimi ni mchungaji lakini mwongo, mimi ni huyu hata kuhukumu wewe ambaye unajidai title ya uchungaji lakini ni mwongo. Huyu hata kuhukumu wewe unajidai kwe ni nabii lakini ni mwongo. Huyu hata kuhukumu wewe unajidai wewe ni mwalimu wa kanisa lakini mwongo. Kwa maana yeye alishikia akashika neno. Wewe unafundisha neno, ulishiki neno. Tutairiwe katika mioyo. Yaani tabia chafu zitoke katika akili zetu na tazama kumwendea Kristo. Akasema 27 26 28. Maana yeye asiye Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, maana si Myahudi, maana yeye si Myahudi aliye Myahudi wa nje tu katika mwili. Yaani Wayahudi walikuwa Wayahudi tu katika mwili, lakini aliyeshika Torati, aliyeshika neno la Mungu si Myahudi tu katika mwili. Waelewa hapa? Anayeshika neno si Mkristo katika mwili, bali ni Mkristo katika roho. Anayejidai mimi ni Mkristo, ni Mkristo na matendo mabaya anayatenda, yeye ni Mkristo tu katika mwili. Tunashuka sasa. Akasema maana yeye si Myahudi tu, si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara siyo ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambayo sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Unaona? Kwa hiyo kutahiriwa kwetu sasa tunapoita Wakristo, Ni kuhakikisha moyo unachomwa, unakatwakatwa, nyama zinakatwa na Yesu Kristo. Neno la Yesu Kristo linaingia katika moyo wako, linakata, linakata, linakata. Ile hali ya kukata moyo, unaona unawaka moto. Dhambi zinakufurika katika kifua. Nasema Bwana, nilikuwa malaya nisamehe. Bwana, nilikuwa mwongo nisamehe. Bwana, nilitoa mimba nisamehe. Bwana, niligeuza rangi nisamehe. Bwana, nilitembea uchi nisamehe. Bwana, nilifanya hiki na kile. Ukaanza kutubu, ile hali ya kutubu na kuondoa dhambi na uchafu, na neno la Yesu Kristo likakaa ndani yako, umetahiriwa, umekuwa Mkristo na umekuwa mwana wa Ibrahim. Umeingia katika standard ya imani ya Kristo. Kwa hiyo unapokuwa katika kanisa na huku haufanyi nini, na huku au samani, na huku hautubu, unaishi kwa sababu unakuja ndani ya kanisa unadhani ni chumba chako. Unaingia unavyotaka, unatoka unavyotaka. Unaingia unavyotaka, unatoka unavyotaka. Ukishauriwa kidogo na acha kanisa. Haujatahiriwa moyo mama. Haujatahiriwa moyo baba. Aliyejawa na huyo Roho Mtakatifu, mashauri ya kija ya Mungu, anasema Bwana nisamehe, Mungu nisamehe. Lakini kushauriwa kidogo vuju vumbi, kushauriwa kidogo ngumi, kushauriwa kidogo ngumi ndani ya kanisa, na ni mchungaji, na ni muumini, na muumini, na ni askofu. No, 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 huyo hajatahiriwa. Huyo ni nabii wa uongo. Mafundisho ya shetani anaambia watu wake ya kwamba piganeni na wale wanaowapiga. Yaani tukiwa tunasema koma koma, tukiwa tunacheka ua ua, shetani anasema ua ua ua. Ukimcheka mtu wa shetani ua. Ukimcheka mchawi, mchawi anaambiwa ua. Ukimuima mchawi chakula ua. Ukisaidia chakula ua. Ndio anavyoambia watu wake shetani. Lakini sisi tunaletewa tohara iletayo toba, kuondoa chuki, kuondoa mauaji, ili tuishi sawa na Kristo. Moyo ukishatairiwa, moyo ukishakatwa nyama yake, nataka nikwambia hautabaki the same. Ndio maana Zakayo alikuwa tofauti na wale wote ambao walikuwa wanamfuata Yesu. Wale walienda kwa Yesu miujiza tu, oh, wakaanguka. Oh, wakaanguka kama unavyoenda kwa nabii wa uongo. Au uende kwa nabii wa uongo fulani uko na kule kwa sababu unaenda kumtafuta Kristo. No, unaenda kwa sababu uanguke. Leo unaanguka brr, kesho unaanguka brr, kesho unaanguka brr, kesho unaanguka brr. Unakuwa kuanguka anguka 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 anguka, mwisho wa siku tunasema huyu ana kifafa ya kiroho. Kwa hiyo anayeanguka anguka ana kifafa, na anayeanguka anguka kanisani ana kifafa cha roho. Unaenda kutafuta mke, wanaambiwa mtume anakuambia, nabii anakuambia kunja magoti, anafanya unaanguka. Uje kesho tena. Mungu anatenda kazi sana hapa. Kufika kule kwa kanisa la uongo, wanaenda unapuliziwa pumzi, unaanguka. Ikimaanisha wewe una akili, una kifafa cha roho, unahitaji toba. Unahitaji Bwana akatekate nyama katika moyo wako, ili ukisimama katika neno. Akifundisha uongo unasema hilo sio andiko la Bwana. Akifundisha uongo useme toka hapa. Akileta miujiza ya keki, toka hapa. Akileta kitambaa cha upako, toka hapa. Akileta maji, toka hapa. Akileta hiki, toka hapa. Mimi nafuata Yesu Kristo, nataka nimjue. Mwana wa Bwana ni Kristo wa Nazareti. Nataka nitembee na yeye, nataka niishi na yeye, nataka niongozwe na yeye. Haleluya. Sikiliza tuone wengine walivyochomwa moyo. Nilihubiri hii last, I think on Saturday. On Saturday nilihubiri hili somo Matendo ya Mitume. Na leo tena tutahubiri, kwa maana hakuna kizuizi ndani ya Biblia inayosema msirudie kuhubiri mafundisho. No, no. Mchungaji wako akisema kuna kizuizi cha kuhubiri mafundisho, mchungaji wako ni mwongo. Nitahubiri hili somo leo, nitahubiri kesho, nitahubiri kesho kutwa, mwaka nzima nahubiri, na si dhambi kama natenda kazi ya Bwana. Na mimi nakuletea tena hili somo ili ulielewe. Bwana Yesu asifiwe hapo ulipo. Piga kelele kwa Bwana. Haleluya. Na kuwa ndani ya kanisa usikilize neno ili, unasikiliza neno ili tena unakula ugali hapo unasema uongo. Unasikiliza neno ili tena huko unasikiliza, unaangalia simu unasema uongo. Sikiliza neno ili likujenge, ugeuke, ujue kama wewe ni Kristo wa kifafa ama una kifafa. Tusome kwanza Matendo ya Mitume 36 38. Tuone jinsi hawa ndugu walivyochoma moyo kwa ajili ya matendo maovu walivyoyatenda. Tunasoma tena, akasema basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyu niliyesulubisha kuwa Bwana na Kristo. Mungu huyo Yesu ndiyo mkataa. Huyo Yesu nao mdharau. Anakuambia huko unakataa. Fanya hiki unakataa. Anakuambia ujue ya kwamba Mungu alishamfanya huyu kuwa nani? Kuwa nani? Kuwa Bwana na Kristo. Kuwa Bwana na Kristo. Ndio maana tunamuita Bwana Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa mifalme. Mungu alishamfanya kuwa mkuu. Sasa 37 akasema, waliposikia, ni maneno mengi Petro aliongea, tuweze tukasoma yote sasa.
Akasema walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Waliposikia neno ile somo hili, waliposikia neno moyo ukaingia, neno likaingia ndani ya moyo, likachoma moyo. Mtu akatikisika, akaona dhambi, akaona amekosa, akaona. Lakini umekuja kanisani kama unavyotaka, haujachoma moyo, haujalifuka, haujalishika neno. Unafunga kitambara unavyotaka, wewe si Kristo. Wengine wanakimbilia kufunga vitambaa, lakini moyo haujafanya nini? Haujachomwa na neno. Wengine wanakimbilia kuacha wigi, lakini moyo haujachomwa. Ndio maana baada ya siku 5 6 tena anarudia kufanya kile kile, anarudia tena kwa wigi, anarudia tena kwa malaya. Moyo ulikuwa bado hujachomwa. Na ni toba na tohara inaanzia katika moyo, ndio nje inageuka. Akasema tufanye nini ndugu zetu? Maneno unayosema ni kweli. Tulimuua Yesu Kristo na leo Mungu amemweka kuwa Bwana na Kristo. Sisi tunataka kwenda mbingu. Petro, tunataka kwenda mbingu jamani. Tunataka tutubu dhambi zetu. Tufanye nini? Tuambie ili Yesu Kristo anapokuja tusionekane sisi tuna dosari. Atuite kwa ufufuo wa kwanza tuingie mbinguni. Ufufuo wa kwanza unakuja hivi karibuni. Ni nani atatubu dhambi jamani? Ni nani atageuka? Na nani atachoma moyo akamtafuta Yesu kungali mapema? Ufufuo unakuja hivi karibuni, si kitu ambacho tunakisubiri anytime, muda wowote. Ni unyakuo, ni unyakuo wa kanisa. Na sasa kama hujatengeneza, kama hujavunjika moyo, tafuta moyo, tafuta kugeuka, tafuta Kristo kwa bidii. Fanya kumjua huyo Yesu Kristo kama alivyofanya Zakayo. Geuka, achana na dhambi. Hawa wakachoma moyo, wakageuka. Petro akawaambia, ndivyo ninavyosema hivyo. Sasa Petro akasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Akasema sasa tubuni dhambi zenu. Ndugu yangu, hakuna Mkristo anayeitwa Mkristo mwenye dhambi. Mkristo tunaitwa Wakristo kwa sababu tumetubu dhambi. Tunapoendelea kuishi katika toba. Zakayo aliendelea katika toba. Kwa mara ya kwanza alienda akatoa mali zake zote, akawapatia maskini. Toba ikafanyika. Kwa mara ya pili akaona nimeiba, nimefanya hiki, narudisha tena. Akafanya hivi, akawa mtu mtoaji. Yesu akala chakula ndani ya nyumba ya Zakayo. Kutoka Yesu Kristo. Yesu Kristo akabaki ndani ya nyumba, kwa maana Yesu Kristo ni roho, akabaki katika moyo wa Zakayo pale alipotubu. Na mimi nakualika, usiende kanisani kwa sababu mama anasali hapo. Usiende kanisani kwa sababu baba anasali hapo. Usiende kanisani kwa sababu nimekulia hapo. Nenda kanisani kwa sababu kuna neno. Nenda kanisani kwa sababu kuna Yesu. Nenda kanisani kwa sababu unataka first resurrection. Unataka kufufuliwa kwa mara ya kwanza, ufufuo wa kwanza. Huo ndio ufufuo wa wateule. Tugeuze mioyo yetu kwa tazamo ya mambo ya dunia. Tugeuze mambo yetu kwa tazamo ya muonekano wetu sisi, kwa hali zetu sisi. Tuhubiriwe tunavyotaka sisi. Tukihubiriwa vile ambavyo Mungu anasema tunaanza kukimbia. Tukiwa hivyo, Yesu atakuja, tutajikuta tunamkia kuzimu na sisi tumo ndani ya kanisa. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kugeuka. Yesu atakuja na yuko mlangoni, anasema nitafuteni maadamu napatikana, maadamu ningali karibu na ninyi wanadamu. Ni mnaangalia wapi watumishi wa Bwana? Mnaangalia wapi mliokuwa katika makanisa? Mnaangalia wapi mliokuwa katika mitaa mkifuatilia mambo ya mali na mambo ya dunia? Yote ya dunia yanapita, ndio Biblia inasema. Heri wewe unayekunja goti lako na kumtafuta Kristo sasa. Tafuta Yesu Kristo. Tubu dhambi, geuka, nyenyekea mbele zake, naye ataonekana zaidi kwako. Bwana, tena twalibariki somo hili, twaliweka mikononi mwako tukiomba Bwana nguvu zako zionekane na kila mpango wa ibilisi ushindwe. Naomba ukangeuze mama yule anayetazama somo hili, naomba unguse mama yule atakayetazama somo hili, atakayetazama somo hili ama anamaliza kulitazama somo hili, ukamtazame na kugeuza moyo wake, ukachome moyo wake kwa neno hili, ukachome akili yake kwa moyo hili, ili Bwana alete toba iletayo matunda, izahayo matunda mema. Uguse baba huyo, moyo wake ugeuke, mtazamo wa kukutafuta upate kubadilika. Mguse dada yule, mguse mama yule, mguse mtoto yule, mguse kaka yule, mguse rafiki yule, mguse jirani yule, mguse wafanyikazi wale, waguse, wageuke moyo wao, wageuke mtazamo Bwana, wakakutumikie wewe uliye Mungu mwana wa pekee, mwana wa Mungu Yesu Kristo, ambaye naomba Roho wako akatawale neno hili likawafanye mioyo ya watu kugeuka, kilichokuwa kigumu kipate kugeuka, kilichokuwa kigumu kipate kuwa laini. Bwana, tenda kazi yako na nibariki somo hili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom tena.
Amani ya Bwana iwe nanyi, amani ya Bwana iwe nanyi, amani ya Bwana iwafunike, na upendo wake usiokuwa na mipaka uwazunguke kama milima inavyozunguka Sayuni. Bwana awakumbuke katika taji zenu, baraka zake ziwatangulie. Amena.